Anybody that is rich
Kila mtu ambaye ni tajiri kupitia mbinu mikakati, Ni jambo la wakati tu.
through dubious means, it is a matter of time. It is just a matter of a time.
Ni jambo la wakati tu.
If you're a thief, they will kill you.
Kama ni mwizi watakuua.
If you're a fraud man, one day you'll be arrested
Kama ni mdanganyifu, siku moja watakukamata Na watakamata utajiri wako.
and they will collect your wealth. Many rich people yesterday, today they are bankrupt because of iniquity.
Matajiri wengi wa jana, leo hii wamefilisika Kwa sababu ya uovu.
Hallelujah.
Haleluya!
You will come back to testify
Utakuja kurejea kushuhudia
through what God has done this morning.
Kwa kile ambacho Mungu amekifanya asubuhi hii.
Just as usual, if you read the book of John chapter 6,
Kama ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 6,
Pharisees were in the house.
Unajua Mafarisayo pia walikuwepo ndani pale.
When Jesus said that you should eat my body and drink my blood,
Wakati Yesu anasema unatakiwa kula mwili wangu na kunywa damu yangu, Baadhi yao hawakuamini, Wakakimbia wakaondoka.
some of them never believed. They went away. But for you who has believed,
Lakini kwako wewe ambaye umeamini,
for you that has partaken this grace,
wewe ambaye umekamata neema hiyo,
you shall turn back with your testimony
utarejea na ushuhuda wako
in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
Say, I shall return to testify
Sema nitarejea nikiwa na shuhuda
in Jesus' precious name.
Katika Yesu la thamani.
Now, very quickly,
Sasa kwa haraka sana,
Overcoming the horns of poverty, part 2.
Kushinda mshikio wa umaskini sehemu ya pili.
Overcoming the horns of poverty, part 2.
Kushinda pembe za umaskini sehemu ya pili.
Zechariah chapter 1, verse 18.
Zakaria sura ya kwanza mstari wa 18.
Then I saw four horns,
Hapo nikaona pembe nne,
and I asked, "What are these?"
Na nikauliza hiki ni kitu gani?
Then the angel of the Lord said,
Na malaika wa Bwana akasema,
"These are the four horns that have scattered Judah, so that nobody will lift up his head."
hizi ndio pembe nne ambazo zimetawanya watu wa Yuda, Kwamba katika wao hakuna mtu atainua kichwa chao.
There are four horns that scatter
Kuna pembe nne ambazo zinatawanya
the wealth and the riches of God's people.
utajiri na mali Ya watu wa Mungu.
I showed you horn number one
Nilikuonyesha pembe ya kwanza,
is the horn of ignorance.
Nikasema ni pembe ya ujinga.
Ignorance brings poverty.
Ujinga huleta umaskini.
If you don't know the will of God
Kama huyajui mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako, Hauwezi ukaendea mapenzi hayo.
for your life, you won't go after it. If you don't know the will of God concerning your life, you will fight it.
Kama hujui mapenzi ya Mungu kuhusiana na maisha yako, Utapambana dhidi ya mapenzi hayo.
Many people are fighting the gospel of prosperity.
Watu wengi wanapambana dhidi ya injili ya mafanikio.
I said it is difficult for a poor man to go to heaven.
Nikasema ni ngumu sana kwa maskini kwenda mbinguni.
Many people reacted.
Watu wengi wakainuka dhidi ya hiyo usemi, Hawakujua maana yake nini.
They never knew the meaning. A poor man
Mtu maskini
cries against God
hulia siku zote dhidi ya Mungu, Siku zote.
always. Why, God?
Kwa nini Mungu?
Why are you not blessing me?
Kwa nini hunibariki wewe?
You are wicked God.
We Mungu mwovu, Wewe sio Mungu mzuri.
You are not good God. A poor man is not joyful.
Mtu maskini Ni mtu asiyekuwa na furaha, siku zote hulia, anahuzunika, Analalamika.
Always is crying, mourning, complaining. A poor man, it is easy to commit sin.
Mtu maskini Ni rahisi sana kwake kufanya dhambi.
These women, these ladies who commit adultery,
Hao mabinti hao wanawake wanafanya uzinzi, Hawapendi ile hali, Lakini umaskini, Kuiba.
they don't like it. But it's poverty. Stealing. Thieves do not enjoy stealing, but they have to steal because of poverty.
Watu hawapendi kuiba, lakini watakiwa kuiba Kwa sababu ya umaskini walionao.
People who are poor are envious.
Watu ambao ni maskini wana wivu,
They think everyone that is rich is a thief.
wanadhani kila aliye tajiri Ni mwizi.
Churches that are poor, they think churches that are rich, they got the wealth from the devil.
Makanisa ambayo ni maskini yanadhania makanisa matajiri Kwamba wamepata utajiri kutoka kwa shetani.
They think every rich church is Freemason.
Wanadhani kila kanisa tajiri Ni Freemason.
Poverty is not good.
Umaskini sio kitu kizuri.
Poverty stinks.
Umaskini unazamisha.
Poverty kills.
Umaskini unaua.
Poverty destroys.
Umaskini unaharibu.
Many marriages are destroyed because of poverty.
Ndoa nyingi zimeharibiwa Kwa sababu ya umaskini.
Relationships are destroyed because of poverty.
Mahusiano yameharibika Sababu ya umaskini.
Please don't defend poverty.
Tafadhali usitetee umaskini.
That's why before Jesus dealt with sin,
Ndio maana kabla Yesu hajashughulika habari ya dhambi, alishughulika na umaskini kwanza.
he dealt with poverty. The first miracle Jesus did was in the Cana of Galilee, converting water to be wine.
Muujiza wa kwanza Yesu kufanya kwenye Kana Galilaya, kubadilisha maji kuwa mvinyo.
Wine is more expensive than water.
Unajua mvinyo ni gharama sana kuliko maji.
He said, "The Spirit of God is upon me, for he has anointed me to preach the gospel to the poor."
Anasema Roho wa Mungu yuko juu yangu, sababu amenitia mafuta kuhubiri injili kwa maskini.
What gospel do the poor need?
Unadhani maskini wanataka injili gani?
It's not the gospel of righteousness.
Si injili ya utakatifu,
They need the gospel of prosperity.
wanahitaji injili ya mafanikio.
You must be rich.
Lazima uwe tajiri.
If you are poor, you can't worship God.
Kama ni maskini, huwezi kumwabudu Mungu.
It takes offering to worship God.
Inahitaji sadaka kumwabudu Mungu, inahitaji sadaka kumtumikia Mungu, inahitaji sadaka kuwa baraka kwa watu wengine, inahitaji sadaka kueneza injili.
It takes offering to serve God. It takes offering to be a blessing to people. It takes offering to expand the gospel. So if you are fighting the gospel of prosperity,
Sasa kama unapambana dhidi ya injili ya mafanikio, wewe ni shetani.
you are the devil. Our God is rich.
Mungu wetu ni tajiri,
Our God is prosperous.
Mungu wetu ni Mungu amefanikiwa.
Now, if you fight prosperity, you fight your God.
Kama unapambana mafanikio, unapambana na Mungu wako.
Listen to me.
Nisikilize, Mungu ni tajiri, hata shetani pia ni tajiri.
God is rich. Even Satan is rich. Now, if you are poor, you don't resemble God.
Kama wewe ni maskini, haufanani na Mungu, haufanani na shetani.
You don't resemble Satan. Who do you resemble?
Unafanana nani wewe?
Devil told Jesus, "If you worship me, I will give you all the wealth of the world."
Shetani amwambia Yesu, kama ukiniabudu mimi nitakupatia wewe utajiri wote wa dunia.
Ask your neighbor.
Uulize jirani yako,
God is rich.
Mungu ni tajiri, shetani ni tajiri, wewe unafanana na nani?
Satan is rich. Who do you resemble? Say from today, no more poverty.
Sema kuanzia leo hakuna maskini tena.
Say, I will fight poverty with all of my being.
Sema nitapambana umaskini kwa gharama yote ile.
I see the hold of poverty upon your life broken in the name of Jesus.
Naona pembe maskini maishani mwako ikivunjika katika jina Yesu.
I command all the debts to be erased by the blood of Jesus.
Naamuru kila madeni yaharibiwe katika jina Yesu.
Everyone that is jobless today, who is looking for job, 21 days to come,
Kila mmoja ambaye hana kazi leo, anatafuta kazi, siku 7 zijazo, siku 21 zijazo, utakuwa na kazi ya muujiza katika jina Yesu.
21 days to come, you shall have that miracle job in your hand. Receive your miracle job in the name of Jesus.
Pokea kazi yako muujiza katika jina Yesu.
I say receive your miracle job in the name of Jesus.
Sema pokea kazi yako muujiza katika jina Yesu.
Reason number 2 why God's people are poor.
Sababu namba 2, kwa nini watu wa Mungu ni maskini?
Today we are discussing about the horn of iniquity.
Leo tunazungumzia pembe ya uovu.
The horn of iniquity.
Pembe ya uovu.
The second horn of poverty
Pembe ya pili ya umaskini ni pembe ya uovu.
is the horn of iniquity. God wants his children to prosper.
Mungu anataka watoto wake wafanikiwe.
That John verse 1, chapter 1 and verse 2.
Waraka wa 3 Yohana sura ya kwanza la pili.
Yet many remain poor because of financial iniquities.
Lakini bado wengi wako kwenye umaskini kwa sababu ya uovu wa kifedha.
Poverty is not only an economical condition.
Unajua umaskini sio hali tu ya kiuchumi,
It can be spiritual,
inaweza kuwa ni jambo pia kiroho,
resulting from disobedience.
inatokana na kosa utii.
Today I want to expose financial sins
Leo nataka nielezee habari ya dhambi ya kifedha
that leads to poverty.
ambayo inasababisha kuwa maskini.
What is iniquity?
Uovu ni kitu gani?
Iniquity is deliberate sin.
Uovu ni dhambi unaifanya kwa makusudi, ni uasi
It is rebellion or a lifestyle that opposes God's law.
ama aina ya maisha ambayo yanapingana na sheria za Mungu.
If you read Judges chapter 1, chapter 6,
Kama utasoma Waamuzi sura ya 6
verse 1 to 6, you discover when the Israelites stopped worshiping God and they began to worship Baal,
mstari wa kwanza mpaka wa 6, utagundua pale wakati wana wa Israeli walipoacha kumwabudu Mungu wakaanza kumwabudu Baal,
began to worshiping idols, they were impoverished
wakaanza kuabudu sanamu, wakatiwa katika umaskini na Wamidiani.
by the Midianites. Anytime you stop worshiping true God,
Wakati wote unapoacha kumwabudu Mungu wa kweli, unaanza kuabudu fedha,
you begin to worship money, you begin to worship people, you begin to worship your means, you tend to attract poverty.
unaanza kuabudu watu, unaanza kuabudu njia zako, Unaingia kwenye kiwango cha kuvutia umaskini.
So God told Gideon
Mungu akamwambia Gideon
to break the altars of Baal
kwamba akavunje ile madhabahu ya Baal katika nyumba ya baba yake.
in his father's house. Judges 6:25 to 26.
Waamuzi 6:25-26.
So that wealth and riches will come.
Ili kwamba utajiri na mali viweze kuja.
When they did that, they were restored.
Walivyofanya hivyo, Wakapokea marejesho.
Listen to me.
Nisikilize.
Money is a spirit.
Pesa ni roho.
Many people don't know that money is a spirit.
Watu wengi hawajui kwamba fedha ni roho.
Matthew chapter 6 verse 22.
Mathayo 6:22.
You cannot worship God and money.
Kwamba huwezi kuabudu Mungu na fedha.
Money is a spirit.
Fedha ni roho.
Money has wings.
Pesa zina mbawa.
It can fly to you when you are righteous.
Inaweza ikaruka kuja kwako unapokuwa ni mtu wa haki.
It can fly away
Lakini pesa ikaruka kutoka kwako unapokuwa sio mtu wa haki.
when you are unrighteous. Proverbs 23
Mithali 23 na mstari wa 5.
and verse 5. Proverbs 23
Mithali 23 mstari wa 5.
verse 5. Will you set your eyes on that which is not?
Je, utavikazia macho vile ambavyo sio kitu?
For riches certainly make themselves wings.
Maana bila shaka mali hujifanyia mabawa.
They fly away like an eagle towards heaven.
Hupaa kwa mbawa kama tai kuelekea mbinguni.
Money has wings.
Fedha zina mbawa.
They fly towards heaven.
Zinapaa kuelekea mbinguni.
Heaven represents righteousness.
Mbingu inawakilisha utakatifu.
Heaven is a home of righteous people.
Unajua mbingu ni sehemu ya watakatifu.
Let your kingdom come.
Ufalme wako uje.
Let your wealth come.
Kwamba utajiri wako uje.
Wealth is attracted by purity.
Fedha, utajiri unavutiwa na usafi.
When you are holy, when you are a righteous man, you are a man of integrity, man will come, money will come to you.
Unapokuwa mtu wa mtakatifu, unapokuwa mtu wa haki, mtu wa uadilifu, Fedha zitakuja kwako.
You cannot be an immoral man
Huwezi kuwa mtu wa uovu na ukavutia fedha kuja kwako.
and attract finances. Anybody that is rich
Kila mtu ambaye ni tajiri kupitia mbinu mikakati, Ni jambo la wakati tu.
through dubious means, it is a matter of time. It is just a matter of a time.
Ni jambo la wakati tu.
If you're a thief, they will kill you.
Kama ni mwizi watakuua.
If you're a fraud man, one day you'll be arrested
Kama ni mdanganyifu siku moja watakukamata na watakamata utajiri wako.
and they will collect your wealth. Many rich people yesterday, today they are bankrupt because of iniquity.
Matajiri wengi wa jana, leo hii wamefilisika kwa sababu ya uovu.
I want to show you about 9 financial sins
Nataka nikuonyeshe dhambi 9 za kifedha
that you must avoid
ambazo lazima uzikwepe ili uvutie utajiri.
for you to attract wealth. Number 1,
Dhambi ya kwanza,
financial sin that brings poverty.
Dhambi ya kifedha ambayo inaleta umaskini.
Number 1 is idolatry.
Namba 1 ni dhambi ya kuabudu miungu.
Idolatry.
Kuabudu miungu.
Using money to worship other gods.
Kutumia fedha zako kuabudu miungu wengine.
Exodus chapter 20 and verse 3.
Kutoka sura 20 mstari wa 3.
The Bible says, you shall have no other gods before me.
Biblia inasema msiwe na miungu wengine zaidi yangu.
You should not worship other gods.
Msiabudu miungu wengine.
There are people who are sacrificing to idols.
Kuna watu wanatoa kafara katika miungu.
There are some people who are consulting with witch doctors.
Kuna watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji.
There are some people who are consulting fortune tellers.
Kuna watu ambao wanakwenda kwa wapiga ramli.
There are some people who have occultic practices.
Kuna watu ambao wanafanya uchawi na ulozi.
Listen to me.
Nisikilize.
When you take your money to an idol, you anger God.
Unapochukua fedha zako kwenda kwa miungu wengine Ambayo sio Mungu,
You anger God.
Unamkwaza Mungu.
When God is angry with you, money will fly away.
Mungu anapokuwa na hasira dhidi yako, fedha itakimbia kutoka kwako.
There are some people today who are poor because their parents took their names to an idol, to a witch doctor.
Kuna watu leo hii ambao ni maskini kwa sababu wazazi wao walichukua majina yao kwenda kwa miungu wengine, kwenda kwa mganga.
There is a day you went to see a witch doctor because of marital problem, because of career problem, because of sickness, and you took money to that witch doctor.
Kuna siku ulienda kuona mganga kwa sababu ya tatizo la ndoa, kwa sababu ya tatizo la kitaaluma, kwa sababu ya ugonjwa, na ukachukua fedha kwenda kwa mganga yule.
That is the day that you covenanted with devils.
Hiyo ndio siku ambapo uliungamanisha na shetani.
That's why wherever money comes your way, there is a dream that you will dream.
Ndio maana fedha zinapokuja kwako, kuna ndoto utaiota.
After that dream, money will fly away.
Baada ya ndoto hiyo, fedha zinatoweka kwako, sababu kuna agano, sababu kuna muungamaniko kati yako wewe na madhabahu ya kishetani.
It is because there is a covenant. It is because there is a connection between you and the satanic altar. Many people in the body of Christ today need deliverance.
Watu wengi leo katika mwili wa Kristo wanahitaji kufunguliwa.
Pastor, there is chuma ulete in my life.
Mchungaji, kuna chuma lete kwenye maisha yangu.
Remember the day you went to see a witch doctor
Kumbuka ile siku ulienda kumwona mganga kienyeji na ukapeleka kuku pale, ukapeleka fedha pale, ukapeleka kitu chako pale.
and you took a chicken there and you took money there and you took property there. That is the day.
Hiyo ndio siku.
Money is to worship God.
Fedha zimekusudiwa kumwabudu Mungu.
When you worship God with your offering,
Unapomwabudu Mungu kwa fedha zako, huwezi kuwa maskini.
you cannot be poor. Instead of taking your money to a witch doctor, why don't you bring it here in the altar so that we speak a blessing?
Baada ya kuweka fedha kwa mchawi na mganga, kwa nini usizilete nyumbani kwa Bwana hapa madhabahuni, ili tutamke baraka?
Genesis chapter 22,
Mwanzo sura 22 mstari wa kwanza, lete mwanao.
verse 1. Bring your son. Verse 5.
Mstari wa 5,
I go to worship God
akaenda kuabudu Mungu na mwanangu.
with my son. Verse 13 to 17. Verse 13 to 17.
Mstari wa 13 hadi 17, Mungu akamwambia Ibrahim, kwa sababu umeniabudu mimi na kile ulicho nacho, hautakuwa maskini kamwe.
God told him, Abraham, because you have worshipped me with what you have, you will never be poor again. When you worship God with your tithe, with your offerings, first fruit, prophetic offering, project offering, you will never lack money.
Unapomwabudu Mungu na fungu lako la 10 na sadaka yako, limbuko, sadaka ya nabii, sadaka ya miradi, hautakosa fedha.
May God reward all tithers in this house.
Mungu awathawabie watu wa fungu la 10 wote kwa nyumba hii katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I command every financial tightness
Naamuru kila vifungo vya kiuchumi vikuachilie katika jina la Yesu.
to go away. In the name of Jesus. Poverty is broken in your life.
Maskini unavunjika maisha yako, hautakuwa maskini tena katika jina la Yesu Kristo.
You shall not be poor again. In the mighty name of Jesus. Number two reason why Christians are poor
Sababu ya pili kwa nini Wakristo ni maskini
is committing financial sin of bribery and corruption.
ni kufanya dhambi ya kifedha kwa kutoa rushwa na hongo.
Bribery and corruption.
Rushwa na hongo.
That is using money to pervert justice or gain favor.
Hii ni kwamba unatumia fedha zako kupata haki au kibali sehemu fulani.
Bribery is the act of offering, giving, or receiving money, gifts, or favors to influence a decision unfairly.
Hongo ni kitendo cha kutumia fedha au mali ili kushawishi kupata kibali kwa mtu fulani ambacho kibali hicho haustahili.
It is using unjust payment to twist justice or gain an advantage.
Ama ni kutumia malipo ambayo sio sahihi, sio halali, ili ukapate haki.
Proverbs 17:23.
Mithali 17:23.
The Bible says, a wicked man accepts a bribe behind the back to pervert the ways of justice.
Biblia inasema Mithali 17:23 inasema, asiye haki hutoa rushwa kifuani ili kuzipotosha njia za hukumu.
The Bible prohibits bribery
Biblia inakataza rushwa
because bribery corrupts spirituality.
kwa sababu rushwa inaharibu ukiroho wako.
Exodus 23:8.
Kutoka 5,
23:8.
Kutoka 23:8.
Taking bribe is wickedness.
Kupokea ama kutoa rushwa ni uovu.
The Bible says that a wicked man takes a bribe.
Biblia inasema mtu muovu huchukua rushwa.
Corruption is the decay of integrity,
Ule rushwa ni uharibifu wa maadili, kuharibu, kutumia nguvu visivyo sahihi, nafasi ama ushawishi ili ukajipatie manufaa.
the misuse of power, position, or influence for personal gain.
May God deliver you from bribery and corruption.
Mungu akukomboe kutoka kwenye rushwa na hongo.
When you misuse your position
Unapotumia nafasi yako vibaya ili upate faida, upate faida binafsi, Wewe ni mtu wa rushwa.
for gains, personal gains, you're a man of corruption. You say, except you give me money,
Sema usiponipa fedha bwana, Mimi sikupatii kibali hiki.
I won't give you this favor. May God deliver you from bribery and corruption.
Mungu akukomboe kutoka kwenye rushwa Na uhongo.
Sin number 3 that destroys prosperity
Dhambi namba 3 ambayo inaharibu mafanikio
is the sin of financial unfaithfulness.
Ni dhambi ya kukosa uaminifu katika fedha.
Luke 16, 11 and 12.
Luka 16, 11 na 12.
Therefore, if you have not been faithful in the unrighteous mammon,
Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu,
who will commit to your trust the true riches?
Ni nani atakayewapa amana ya mali ya kweli?
And if you have not been faithful in what is another man's,
Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine,
who will give you what is your own?
Ni nani atakayekupatia yenu mwenyewe?
Unfaithfulness is managing your employer's money, mismanaging your employer's money.
Kukosa uaminifu katika fedha ni kutumia vibaya zile fedha za mwajiri wako.
It is stealing in business
Ni udanganyifu katika biashara
or mishandling church or ministry funds.
Ama kutumia ama kusimamia vibaya fedha za kanisa.
God will not give you wealth if you are not faithful.
Mungu hatakupatia utajiri Kama hauko wewe mwaminifu.
It is those who are faithful in other people's business
Wale walio waaminifu katika biashara za watu wengine
that God give them true riches.
Ndio Mungu anapatia utajiri halisi.
Every one of us right now is writing an exam.
Kila mmoja wetu katikati hapa yuko kwenye mtihani.
In that office, you are writing an exam.
Kwenye ofisi hiyo Uko kwenye mtihani.
In that house, you are writing an exam.
Kwenye nyumba hiyo Uko kwenye mtihani.
If you mismanage somebody's business, God will never give you your own business.
Kama utafanya vibaya biashara ya mtu fulani, Mungu hatakupatia biashara yako mwenyewe.
You must be faithful for God to enrich you.
Lazima mwaminifu Ili Mungu akutajirishe.
You must be faithful with finances for God to give you true riches.
Lazima mwaminifu kwenye fedha Ili Mungu akupatie utajiri halisi.
Remember those people who are given gifts.
Kumbuka wale watu waliopewa talanta, Wawili wao walikuwa waaminifu.
Two of them were faithful. The one with five produced another five.
Yule mmoja wa tano Akazalisha tano.
When his master came, he rewarded him with 10.
Bwana yake alipokuja Akamwthawabia nyingine 10.
There is somebody here who has been faithful in somebody's business, in somebody's office.
Kuna mtu hapa amekuwa mwaminifu kwenye biashara ya mtu mwingine, Kwenye ofisi ya mtu mwingine.
This month, my God is going to reward you.
Mwezi huu Mungu wangu Atakuthawabia Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. It is financial faithfulness that generates financial prosperity.
Ni uaminifu katika fedha Ndiyo inachochea utajiri wa kifedha.
Number 3,
Namba 3,
or number 4. Number 4,
Namba 4,
financial sin that brings poverty.
dhambi ya kifedha Ambayo inaleta umaskini Ni wivu mbaya,
It is greed. Ni ulafi. Ulafi.
Ulafi, Ulafi,
It is greed. Tamaa ya mali au pupa ya mali. Greed is a spirit
Tamaa ya mali ni roho
of always wanting more at any cost.
Ya siku zote kutaka vitu vingi zaidi kwa gharama yote ile.
You are not satisfied with what you have.
Haujaridhika na kile ulicho nacho, unataka zaidi na zaidi Kwa gharama yote ile.
You want more and more at whatever cost. Remember, Judas was the one holding the bucket of money
Kumbuka, Yuda ndiye aliyekuwa akishika mkoba wa fedha
of Jesus' ministry.
Wa huduma ya Yesu.
He was a thief.
Alikuwa ni mwizi, Alikuwa akiiba kutoka kwenye mkoba ule, lakini akitaka zaidi na zaidi tena na zaidi zaidi Mpaka akamuuza bwana wake.
He was stealing from that basket. Yet he wanted more and more and more until he sold his master. First Timothy chapter 6,
Timotheo wa pili sura 6
verse 9 and 10.
Timotheo
Verse 9 and 10.
Mstari wa 9 na 10.
First Timothy chapter 6,
Timotheo wa kwanza sura ya 6
9 and 10.
Mstari wa 9 na wa 10.
But those who desire to be rich,
Lakini hao watakao kuwa na mali,
those ones who desire, the ones who lust after,
wale wote wanaotamani, wale ambao wanatamaa,
Of rich fall into temptation and snare.
ya utajiri Huanguka katika majaribu na mitego.
For the love of money
kwa sababu ya tamaa ya fedha
is a root of all kinds of evil.
Ni chanzo cha uovu wa kila aina.
The love of money.
Kuipenda fedha, Ule tamaa.
Greed. Money is not evil, but it is the love of money.
Fedha sio uovu, Bali ni kule kuipenda fedha.
Understand this.
Elewa hii.
Money is good because it solves our problems.
Fedha ni kitu kizuri Kwa sababu utatoa matatizo yetu, Lakini kuipenda fedha Ni ile tamaa.
But it is the love of money. It is greed. Greed will make you to take somebody's wife.
Tamaa itakufanya kuchukua mke wa mtu mwingine,
Greed will make you to take somebody's property.
Itakufanya kuchukua mali ya mtu mwingine.
Greed will make you to steal.
Tamaa itakufanya kuiba.
Greed will make you to take corruption.
Tamaa itakufanya uchukue rushwa.
Gehazi got financial leprosy
Gehazi alipata ukoma wa kifedha
because of greed.
Kwa sababu ile tamaa.
Second Kings
Wafalme wa Pili
chapter 5 verse 20 to 27.
sura ya 5 Sura ya 20 mpaka 27.
You must be contented
Lazima uwe mtu wa kuridhika
like Elisha.
Kama Eliya.
Second Kings 5:16.
Wafalme wa Pili 5:11 16.
16. They gave him money.
Walimpatia fedha, Akazikataa.
He refused. Not every money is collectible.
Sio kila fedha unayopewa ni ya kuchukua.
You must be able to control yourself.
Lazima uwe na uwezo wa kujilinda mwenyewe, Uwe ni mtu wa kuridhika.
Be contented. Some ladies have collected HIV
Unajua kuna baadhi ya mabinti wamechukua ukimwi Kwa sababu ya hiyo tamaa.
because of greed. I see God delivering you from greed in the name of Jesus.
Naona Mungu akikomboa kutoka kwenye tamaa Katika jina Yesu.
Number 5 is covetousness.
Namba 5 Ni udanganyifu,
Wivu wa mali. Covetousness.
Wivu wa mali,
Kutamani mali za wengine. Covetousness.
Kutamani mali ya mtu mwingine.
Covetousness is intense, selfish, sinful desire to have what belongs to someone else.
Kutamani mali ya mtu mwingine ni shauku ama wivu wa ndani ambao unakusukuma kutaka kuwa na kitu ambacho mtu mwingine anacho.
Covetousness goes beyond normal desire.
Unajua kutamani mali ya mtu mwingine inaenda zaidi ya matamanio.
It is fueled by envy,
Inachochewa na wivu, ile tamaa Na kutokuridhika.
greed, and discontentment. Exodus chapter 20
Kutoka sura 20 Mstari wa 17.
and verse 17. Luke 12 and 15.
Luka 12 Mstari wa 15.
Covetousness is dangerous.
Kutamani mali ya mtu mwingine ni hatari.
You see your neighbor building a house.
Unaona jirani anajenga nyumba, Unasema kwa nini yeye?
You say, "Ah, why him? I must also build at whatever cost."
Na mimi lazima nitajenga Kwa gharama yote ile.
Now you don't have enough.
Sasa hauna vya kutosha.
Then you have to steal because of covetousness.
Sasa unaenda kwenye kuiba Kwa sababu ya hiyo tamaa ya mali za mtu mwingine.
Covetousness is dangerous.
Ni hatari sana tamaa ya kutamani mali ya mtu mwingine.
Tell your neighbor, be contented with what you have.
Mwambie jirani yako, Ridhika na kile ulicho nacho.
You know, covetous people in the church
Unajua watu wenye tamaa mali za watu wengine kanisani Ni watu ambao wanapenda ushindani, Wanataka ushindani siku zote.
are competitors. They like to compete. If this one dresses this way, they too want to dress that way.
Ukiona mtu amevaa namna hii, na wewe unataka uvae kama hivyo hivyo, sababu unataka uvae namna hiyo na huna fedha ya kutosha, lazima utengeneze mikakati fulani Ya kuvaa namna ile.
And because they want to dress that way, and they don't have means, they must create some means dress that way. May God give you understanding.
Mungu akupatie ufahamu.
I see the spirit of covetousness destroyed
Naona roho ya kutamani mali ya watu wengine ikiharibiwa Katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus. Sin number 6 is robbery and theft.
Dhambi namba 6 Ni wizi,
Robbery and theft.
Ni wizi na unyang'anyi.
Robbery and theft.
Ni wizi na unyang'anyi.
Theft is the secret or deceitful taking of another person's property without permission and with intention of not returning it.
Kuiba ni kuchukua mali ya mtu kwa siri kwa nia ya uovu, ukiwa na nia ya kutokirudisha hicho kitu cha kuchukua.
Taking somebody's property secretly
Unachukua kitu cha mtu kwa siri bila kupata ridhaa, ukiwa na nia ya kutokurudisha kitu hicho.
without permission, with intention of not returning it. That is stealing.
Huo ni wizi.
And you know one of the commandments, do not steal.
Unajua moja kati ya amri Kwamba usiibe.
Exodus 20:15.
Kutoka 20:15.
Stealing is a curse.
Wizi ni laana.
Robbery,
Unyang'anyi
unlike theft,
ni tofauti na wizi, hii ni iko wazi, Inatumia nguvu, mabavu,
is open, aggressive, and often involves threat or harm.
Wakati mwingine inatumia nguvu na uharibifu.
You take somebody's property openly,
Unaenda kwa mtu anachukua kitu chake waziwazi, kwa nguvu, kwa mabavu, na wakati mwingine unamuumiza Akiwa amekataa kitu hicho.
aggressively, forcefully, and harming him if he is resisting. We have a lot of thieves and robbers in the church.
Tuna wezi wengi na wanyang'anyi wengi kanisani.
They take God's money aggressively.
Wanachukua fedha Mungu kwa kunyang'anya.
They try to give you scriptures.
Wanatamani kutupatia maandiko, Wanajaribu kujilinda wenyewe
They try to defend themselves. That tithing is not of the now.
Kwamba kutoa fungu la kumi sio sasa hivi.
But my Bible tells me, Malachi chapter 3 and verse 8.
Biblia inaniambia Malaki sura ya 3 Mstari wa 8.
Will a man rob God?
Je, mtu anaweza akamwibia Mungu?
You say, "God, where have we robbed you?"
Unasema, ah, Mungu tumekuibiaje?
God is saying, "You have robbed me in tithes and offerings."
Mungu anasema mmeniibia nyie kwa kutoa fungu la kumi Na sadaka.
He says, "Bring all the tithe in my house that there may be meat and see whether I will not open heaven and bless you and rebuke the devourer."
Anasema leteni zaka kamili nyumbani kwangu ili kuwepo na chakula, ili uone kama sitafungua mbingu na kukubariki wewe Na kumkemea alaye.
Listen to me.
Nisikilize mimi, kama sio mtu wa fungu la kumi, Wewe ni mnyang'anyi.
If you are not a tither, you are a robber. Tithing is still on today.
Kutoa fungu la kumi mpaka leo bado yatendeka kazi.
Matthew 23:23.
Mathayo 23:23.
Jesus is telling Pharisees, "You have not been doing what is supposed to be done.
Yesu anaambia Mafarisayo, Mmekuwa hamfanyi kile ambacho takiwa kufanya,
You have left the righteous things.
Mmefanya mmetamani vitu vya haki,
You are only tithing and you have left doing the righteous thing."
lakini mnatoa fungu la kumi, lakini pia
You need to do both.
Unatakiwa kufanya vyote,
The one that you are doing before, that is tithing.
vile ambavyo mkifanya hapo awali, Ambayo kutoa fungu la kumi, lakini pia unahitajika Kufanya vitu vya haki.
And you also need to do the righteous thing. Read for them.
Mathayo 23:23. Biblia inasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za namna ya bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache.
I'm giving you another scripture.
Nakupatia andiko lingine, Waebrania sura ya 7 Mstari wa 8.
Hebrews chapter 7, 7 and 8. That one is not in the Old Testament.
Hiyo haiko kwenye Agano la Kale, Hii kwenye Agano Jipya.
That one is in the New Testament. Hebrews 7 and verse 8.
Waebrania 7 Mstari wa 8.
And here men that die receive tithes.
Na hapa wanadamu wapatikanao na kufa utwaa sehemu ya kumi,
But there he receiveth them of whom it is witnessed that he liveth.
Bali huko yeye ashuhudiaye kwamba yu hai.
Translate in English, this Swahili Bible is corrupted. Translate in your English Bible.
Anasema hapa wanadamu wapatikanao na kufa hutwaa sehemu ya kumi. Katika wao kumeshuhudiwa kwamba wako hai.
Pastor, una Biblia Kizungu hapo? Translate directly from this Bible. Okay. And here men that die receive tithes.
Kwamba hao wanaokufa hutoa fungu la kumi.
And there he receiveth them of whom it is witnessed that he liveth.
Lakini
Jesus Christ is in heaven.
Yesu yuko mbinguni, Yeye ndiye anaishi.
He is the one that liveth. When we tithe here, pastor receives the tithing.
Tunapotoa fungu la kumi hapa, Mchungaji achukue fungu la kumi, lakini mbinguni Yesu anatoa kumbukumbu, Anapokea kiroho.
But in heaven, Jesus has a record. He receives it spiritually. So tithing is a double transaction.
Kwa kutoa fungu la kumi Ni mahusiano ya mara mbili.
Here in the earth, when you tithe, the church receives your money.
Hapa duniani unapotoa fungu la kumi, kanisa linapokea fedha yako, lakini mbinguni Yesu anatazama ile fedha, anaipokea na anatoa, anatunza kumbukumbu.
In heaven, Jesus is looking at it. He receives it and records it. Hebrews chapter 7 verse 8 is in the New Testament.
Waebrania sura ya 7 mstari wa 8 iko kwenye Agano la Kale.
Listen to me.
Nisikilize,
Tithing has nothing to do with laws.
kutoa fungu la kumi Haihusiani na sheria.
Tithing has been there in the book of Genesis.
Kutoa fungu la kumi imekuwa pale tokea kitabu cha Mwanzo.
The book of Genesis came before laws.
Kitabu cha Mwanzo kimekuja kabla ya sheria.
Laws came in Exodus chapter 20.
Sheria zimekuja kitabu cha Kutoka sura 20.
But in Genesis, before the institution of laws, we see Abraham tithing.
Lakini pale Mwanzo, kabla ya kutengeneza sheria, tunamwona Ibrahimu akitoa fungu la kumi.
So nobody should tell you tithing in the Old Testament was according to law.
Kwa mtu yote asikwambie kwamba fungu la kumi ni agano la kale. Hiyo ilikuwa kwa sababu ya sheria.
Now we are in the grace.
Sasa tuko katika neema,
In the grace, you don't need to tithe.
kwamba kwenye neema hataki kutoa fungu la kumi.
We have seen Jesus telling us we need to tithe.
Tumemwona Yesu akituambia tunatakiwa kutoa fungu la kumi.
Paul in Hebrews, he said you need to tithe.
Paulo katika Ibrania anasema tunatakiwa fungu la kumi.
So if you are not a tither, you are a robber.
Kama sio mtoa fungu la kumi, wewe ni mwizi.
Let no pastor preach you out of tithing.
Usiache mchungaji yote akakuhubiri uongo usitoe fungu la kumi.
Any minister who tells you don't tithe,
Mtumishi yote anayekuambia usitoe fungu la kumi ameua hatima yako.
he has killed your destiny. There was a man called the Daddy Freeze.
Kulikuwa na mtu anaitwa Daddy Freeze.
Daddy Freeze was fighting the gospel of tithing.
Daddy Freeze alikuwa akipambana injili ya kutoa fungu la kumi.
He was fighting Oyedepo.
Alikuwa anapambana Oyedepo.
Every day he says, Oyedepo is a thief.
Anasema Oyedepo ni mwizi.
Oyedepo is a robber.
Oyedepo ni mnyang'anyi.
He collected tithes.
Anakamata fungu la kumi.
And he says, it is not proper in the New Testament to tithe.
Na anasema si vyema Agano la Kale kutoa fungu la kumi.
Recently he came.
Hivi punde alikuja.
It is in the YouTube. You go in the YouTube. Daddy Freeze.
Anapatikana kwenye YouTube. Nenda kwenye YouTube Daddy Freeze.
Recently he came out openly apologizing.
Hivi karibuni alitokea wazi wazi. Wazi akiomba msamaha.
He had many businesses in London.
Alikuwa na biashara nyingi kule London.
He had many businesses in London.
Alikuwa na biashara nyingi kule London.
And he had many businesses in Nigeria.
Alikuwa na biashara nyingi kule Nigeria.
After he began to fight the gospel of tithing, everything was shut down.
Baada ya kupambana injili ya kutoa fungu la kumi, kila kitu kikavunjika.
Now he's a pauper.
Sasa hivi ni ombaomba.
Go to the internet, you will see.
Nenda kwenye mtandao utaona.
There was a man, a very big man of God.
Kulikuwa na mtu mkubwa wa Mungu.
His name was Sunday Adelaja.
Anaitwa Sunday Adelaja.
He was also fighting the gospel of tithing.
Alikuwa akipambana injili ya kutoa fungu la kumi.
Today, he's nowhere to be seen.
Leo hii haonekani kokote kule duniani.
Whosoever who tells you do not tithe
Yeyote anayekuambia kwa namna yote kwamba usitoe fungu la kumi amekufunga kifedha.
has jailed you financially. Say, I will tithe
Sema nitatoa fungu la kumi katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Number 7
Namba 7
is unjust scales, fraud and dishonesty in business.
Ni mienendo isiyo na haki ya udanganyifu kwenye biashara.
Fraud,
Ya udanganyifu,
unjust scales,
ni kutenda kazi kwa namna ambayo sio ya haki, kukosa uaminifu na uadilifu kwenye biashara, kudanganya wateja wako, ukitoa gharama
dishonesty in business, cheating customers, overcharging, or lying in business deals.
ama kudanganya kwenye biashara yako.
Proverbs 11:1.
Mithali 11:1.
Dishonest scales are an abomination to the Lord, but a just weight is his delight.
Mizani ya hadaa ni chukizo kwa Bwana, bali vipimo vilivyo sawasawa humpendeza.
You are selling business.
Unauza biashara yako, hizo ni bidhaa zako.
Those are your products. You can sell them at whatever price you want.
Unaweza ukauza kwa gharama yote unayotaka,
But don't lie to customers.
lakini usiwadanganye wateja wako.
You know that thing is coming from China.
Unajua bidhaa yako inatoka China, lakini ni sio bandia.
It is fake. You put a sticker there
Unaweka stika pale kwamba hii bidhaa inatoka Amerika na unakuza gharama.
that is coming from America. And you hike prices. Why do you need to lie to your customers?
Kwa nini unatakiwa kudanganya wateja wako?
Umechukua miogo, ukachukua na mahindi wapi? Temeke. Ukatengeneza something. Unasema hii ni uji wa watoto. Umeweka karanga, umeweka dagaa, umeweka korosho, umeweka unasema ni inatoa nguvu kwa watoto, umeweka maziwa, umeweka mtama. Wakati unajua umeweka unga wa muhogo na umechanganya na majivu. That is stealing.
Huyo ni wizi.
Christians are doing that.
Wakristo wanafanya hivyo.
Number 7. Eh?
Namba 8.
7 bana, 8 from where? Okay, number 8.
Namba 8
Is oppressing the poor and workers.
Ni kuwatesa au kuwakandamiza wafanyakazi na maskini.
Refusing to pay laborers
Kukataa kuwalipa watendakazi
their wages.
Gharama yao.
Exploiting the weak.
Kuwanyonya wanyonge.
James 5:4.
Yakobo.
A lot of Christians don't pay their workers.
Wakristo wengi hawalipi wafanyakazi wao.
James 5:4.
Yakobo 5:4.
Number 8.
Namba 8.
Number 9 is the sin of gambling.
Namba 9 Ni dhambi ya kamari.
Gambling and get rich quick schemes.
Ni kufanya kamari na kupata utajiri kwa haraka.
Proverbs 13:11.
Mithali 13:11.
Wealth gained by dishonesty will be diminished.
Utajiri uliopatikana kwa udanganyifu utatoweka,
But he who gathers by labor,
lakini aupataye kwa kufanya kazi, si kwa kamari, Ataongezeka.
not by gambling, will increase. Trusting chance and greed instead of God's principles of sowing and diligence.
Kuamini katika mikakati na njia mbalimbali badala ya njia za kimungu za upandaji na uadilifu.
May God give you understanding.
Mungu akupatie ufahamu.
God has raised the preachers
Mungu ameinua wahubiri kukurekebisha, kukuonya, kukukemea, Kuonyesha njia sahihi.
to correct you, to warn you, to reprove you, to show you the right way. Preachers are God's agents.
Wahubiri ni nyenzo ama mawakala wa Mungu.
They are God's carpenters that has been raised by God to warn the church, to correct the church, to instruct the church.
Wao ndio watengenezaji wa Mungu ambao wameinuliwa na Mungu kuonya kanisa, kurekebisha kanisa, Kuelekeza kanisa.
Second Timothy chapter 4 verse 2.
Timotheo wa pili sura ya 3.
Second Timothy 4:2.
Timotheo wa pili 4:3.
I am standing as a preacher
Nasimama kama mhubiri Kukurekebisha.
to correct you. How do we deal
Namna gani tunashughulika Na dhambi ya kifedha?
with financial sins? Number one, repent.
Namba 1, Toba.
Repent and confess.
Toba Na toba na kuziungama dhambi zako.
First John 1:9.
Waraka wa kwanza Yohana sura ya kwanza sura ya 9.
Number 2, break every evil altar.
Namba 2, Vunja kila madhabahu ya uovu.
Judges 6:25-26.
Waamuzi 6:25-26.
Number 3, faithfulness in stewardship.
Namba 3, Uwe mwaminifu katika utumishi wako.
Be faithful with what belongs to God and to others.
Uwe mwaminifu Kwa kile ambacho ni cha Mungu na cha wengine.
Luke 16, 10 and 12.
Luka 16 10 na 12.
Number 4, practice righteousness in finances.
Namba 4, Tendea kazi uadilifu kwenye fedha zako.
Do business with integrity.
Fanya biashara kwa uadilifu.
Avoid bribes.
Epuka rushwa.
Pay workers justly.
Walipe wafanyakazi wako kwa Namba 5,
Number 5, generosity and kingdom giving.
Uwe mtoaji katika ufalme.
Use your wealth to bless others
Tumia fedha zako na utajiri kubariki wengine Na kujenga ufalme wa Mungu.
and build God's kingdom. Second Corinthians 9, 6 and 8.
Wakorintho wa pili 9 6 na 8.
There is someone here in the church.
Kuna mtu hapa kanisani.
God is telling me to tell her.
Mungu ananiambia nikwambie.
There is something you are doing that is not good.
Kuna kitu nakifanya Ambacho sio kizuri.
That you must stop now.
Lazima ukiache sasa.
That you must repent.
Lazima utubu.
There is a woman in this church today.
Kuna mwanamke kwenye kanisa hili sasa hivi.
There is a family that is crying. There is a family that is crying.
Kuna familia fulani inalia.
Somebody's husband is giving you money When that husband is not supplying the family.
Mume wa mtu fulani anakupatia wewe fedha. Wakati huyo mume Hahudumii familia yake.
If you are here, you are receiving money from somebody's husband.
Kama uko hapa, unapokea fedha Kutoka kwa mume wa mtu mwingine, Tubu.
Repent. Repent.
Tubu.
Repent.
Tubu.
Somebody in this church today, you need to repent.
Kuna mtu asifi kwenye kanisa hili hapa, Unatakiwa kutubu.
You are collecting money.
Unakamata fedha.
You have a man friend,
Una mwanamume wa rafiki, mwanamume ambao una date, unacheza, unashiriki naye Na anakupatia fedha.
a man that you are dating, and he's giving you money. He is not taking care of his family, his own wife, his own children, and you are collecting.
Yeye mwanamume hahudumii familia yake, mke wake na watoto wake, Lakini wewe unapewa fedha, Unakamata uovu, Unachukua laana.
You are collecting evil. You are collecting curses. Please stop.
Tafadhali acha.